Kihika, msichana mama amesoma, ako na degree, amechapa kitabu, ana support kitu William Ruto anafanya. Mpaka tutaenda wapi? It means at least upigie mtu hajaenda shule kura kuliko mtu amesoma. Juu mtu amesoma ni sumu kwa maisha yetu, ni sumu kabisa. Kwanza unapata wale wako na degree sijui wako na nini, hata wana development wanafanyanga. Mimi siku mimi nataka kusema kwa hii ODM yetu, hii chama kuna wengine makateli. Hiyo ndio the reason unapata mtu amepewa ticket leo, amefaulu, kesho anatoka kwa chama anaenda kwa chama ingine. Sababu gani? This time Raila Baba Amolo Odinga, so long as ukupea mtu ticket, angalia ni hii mtu ni mtu aina gani tunapea ticket ya chama. Huyu mtu amepigania hii chama na hii mtu ako na msimamo, ama unapea tu mtu sijui vile watu wanapewa. Juu mimi kwa maisha yangu sijawahi simama MCA, sijawahi simama MP, sijawahi simama governor, sijawahi simama senate ama women rep, sijawahi. Lakini kuna wengine wakisimama leo hii amepewa, akisafaulu anasahau wananchi, akisafaulu anasahau chama, akisafaulu yeye ako sasa ako kwa klasi ingine. Alafu watu walisema saa hii, mi sijui watu wanasemanga nini na watu unaonanga siasa aje? Ama wewe unasema so long as mtu wako ako kwa debe lazima umpigie kura. Piga kura kama unataka development. Saa hii uko hapa, wangapi wanakatwa? Hadi si mimi najigamba. Wangapi wanakatwa hapa? Wangapi wanakatwa? Kama unakatwa beba mkono. Wangapi unakatwa hii serikali ya Ruto, unakatwa hii mambo ya nyumba. Na ni uchungu sana ukiona mwanaume, mimi kijana mdogo unakatwa pesa. Unakatwa 800. Na hujui mahali pesa inaenda. Mimi ingekuwa Ruto anakata watu na mimi anajengea nyumba hiyo huko Migori, mimi ningekubali. Mimi ningekubali akate na akate kabisa. Lakini anakata na unasikia juzi walifungua nyumba huko Nakuru. Na Nakuru akifungua nyumba unasikia deposit na rent ni 40,000. Ndio uingie kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni mtu asla ama ni mtu akona pesa? Kama hata hapa, hii estate hapa, hii niko na hakika hakuna nyumba ya 40,000 hapa Jacaranda Estate. Hakuna. Hizi nyumba ni 25, hizi nyumba ni 20, hizi nyumba ni 18,000 per month. Na ndiye tuwezi afford tuko hapa. Alafu anakudanganya, alafu unapata kama Susan Kihika, msichana mama amesoma, ako na degree, amechapa kitabu, ana support kitu William Ruto anafanya. Mpaka tutaenda wapi? It means at least upigie mtu hajaenda shule kura kuliko mtu amesoma. Juu mtu amesoma ni sumu kwa maisha yetu. Ni sumu kabisa. Kwanza unapata wale wako na degree sijui wako na nini, hata wana development wanafanyanga. Mimi siku hizi napenda hata kina Oscar Sudi. Angalia, enda kwa nini yake? Kwa constituency yake. Utapata wanachapa development. Saa hii kitu tunasema nataka kumwambia Raila Amolo Odinga. Na ni ukweli, sisi kama watu wa Jacaranda hapa tumesimama na baba na tutasimama na yeye mpaka kifo. Lakini
Na ukitangulia
nikitangulia ni hivyo, inalingana na vile Mungu amenipangia. Mimi si Mungu, lakini kama amenipangia ni hivyo tu. Juu lazima ni one day mtakufa. Lakini vile tumesimama na hii kitu na hii party na Azimio coming 2027, kama si lazima tupewe ticket, lazima tupate wengine hata kama ni watatu, juu tumejua kuandika na tumejua kusoma.
Nice, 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 nice.
Nasikia? Tunajua kuandika na kusoma, tunajua. Lazima tupate nominated MCA ama MP kutoka kwa hii bunge ama senator.
Hata senator
Je, tujue matunda yetu ni nini?
ni ukweli.
Ujue hata mbinguni ukipigania sana watu, akina Paul na Sila walipigania, lakini leo hii wako nini? Wanakula matunda yao na Mungu juu walipigania right yao. Hiyo ndiyo tunataka kupigania coming 2028. Hatuwezi simama tena kwa jua. Hatuwezi simama tena kwa jua. Tumesimama kwa jua karibu for 5 years. Mimi nasema coming 2028 na tupate MCA kutoka hapa. Juu Okanga amesema anaendelea kusimama.
Na Okanga, mimi nakuwish the best. Simama usaidie watu wa area yako, lakini usisahau bunge. Jua bila hii bunge hakuna mtu angekujua. Hakuna mtu angenijua.
An balele.
Omosi pia amesema anaenda kusimama Sembo.
Oh.
Tujakataa aende simame juu wao ni watu wako na msimamo. Mimi kini songa songa sijataja, lakini mimi pia namesea mate.
Wapi?
Juu huko Uriri Mark Nyamita anacheza nayo.
Wapi? Tangaza. Bas!
Niko na msimamo na certificate zangu ziko nyumbani.
Jipigie makofi, jipigie makofi.
Hivi. Nikimalizia mambo ya Kalonzo Musyoka, Wakamba, si kwa baya, I'm sorry to say that. Wakamba, Kalonzo amue, mwanaume unaamua kama unataka kuoa ama kama unataka kukaa na mama yako kwa nyumba. Ukiamua kuoa oa. Ukiamua kukaa na mama yako kaa na mama yako, depend kwa mama yako.
Sasa Kalonzo ameamua nini?
Kalonzo amui kitu ngapi moja.
Moja.
Sasa wanaume wametoka nje.
Sasa anakaa na nani?
Wanatafuta. Baba anatafuta Coast.
Na sasa Kalonzo kwa
Nyamaza tu. Baba anatafuta Coast, alikuwa anatafuta Western. Unasikia hapo vizuri? Saa hii niko na hakika atamaliza Nairobi. Kalonzo bado analala.
ajabu.
Amewekea duvet. Kalonzo analala. Alafu ikifika pale atasema baba uniachie, hata kama ni unaachia Mungu kweli. Hata Mungu hawezi kuachia. Unaona? Nataka kumwambia Kalonzo hivi. Ruto alikuwa Rift Valley na alikuwa anaongea mambo ya chama yao ama ni aje? Ndindi Nyoro anataka kusimama, yeye pia alikuwa Central. Anataka kuform party yao. Unaona? Baba alikuwa Coast, anaongea mambo ya ODM. Kalonzo watu wa Wiper walikuwa wapi? Hata wajui.
Baada
Wajui mahali walikuwa. Kalonzo amuka bwana. Watu wanaenda kwa don. Time ya kuamuka asubuhi imefika, utafail. Utaanza kupiga hey, hey. Wajaluo wataki kutu. Sisi ni watu wazuri sana, watu wa Raila Odinga. Kalonzo baba akisema tumpigie kura, hatutakataa. Tutampigia. Lakini hata unaulizwa, Mungu aliuliza Moses uko nini kwa mkono?
fimbo
Kalonzo ndiye ataulizwa uko na nini kwa mkono? Hata kama Mkamba ndiye ajui Kalonzo ako wapi sasa. Mkamba anajua mahali Kalonzo ako, abebe mkono. Abebe mkono. Umemzaa muona kwa news.
ako wapi?
Umemzaa muona kwa gazeti. Nilimuona kwa gazeti juzi, gazeti ya juzi. Juzi. Yaani last week but one.
Last week but one.
Kalonzo ayani amejisikilia tu hivi. Anasema itakuwa aje 2027. Mwanaume. Hiyo ni kama umepewa bibi, alafu umesahau unasema nu bibi yako nitapea mimba siku gani? Anza siku ya kwanza. Mungu atakupea mtoto huko mbele.
Unataka kuonyesha tena kwa shimo mahali na kuanga?
Hey, nataka kumwambia Kalonzo, amuka bwana. Baba kama ako huko, wewe ni ndugu ya baba mdogo. Sa Kalonzo jana angekuwa Nyanza. Apime nguvu yake. Akiingia Kisumu, watu wa Kisumu wanapiga hey, hey, hey. Lakini yeye anataka Machakos. Anataka nini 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 huko. Bwana toka nje. Wacha kulala bwana, time imefika, wanaume wanapigania nje. Mwanaume ni kukufa na nje. Si kukaa. Uwezi kaa na shilingi 5 kwa nyumba ama 50 na uko na watoto wawili na bibi yako hapa, alafu wewe pia unataka breakfast. Okanga, hiyo ni kitu ya maana.
Hakuna.
Eh? Bibi amenunua mandazi ngapi? 5. Mtoto ako hapa, bibi ako hapa, mama ako hapa. Wewe pia nimetoa ndevu zangu unangoja hii mandazi. Kwani nililaniwa? Ni kama Kalonzo. Wanaume wanatafuta, yeye analala. Martha analala, yeye analala. Kwa nini anacompete na Martha? Martha ni mwanamke.
Kalonzo pia amesupport Raila
Wako rumu moja.
Hey, nyamaza bai.
miaka mingi.
Nimaliza. Watu wa kuinga wanataka kuongea.
Kalonzo amesupport Raila miaka mingi.
Hiyo kitu ya Kalonzo.
Wewe.
Hiyo kitu ya Kalonzo. Yani nimekasirika leo hii. Sijawahi kosana na huyu jamaa, lakini mzee mzuri lakini anachelewa. Atapiga own goal. Mimi nimemwambia.